Kwamba akiwa gerezani, Mungu nionyeshe kusudi langu duniani. Hakuweza kuwa analalamika, lakini anakuwa akimuuliza Mungu, nionyeshe kusudi langu hapa chini ya jua. Dear listener, this morning, function of leadership is provision. Functions of a king. Moja ni kwamba anakuwa ndiye kiongozi anayeongoza mkoa fulani, eneo fulani. Na characteristics za leadership ni integrity na selfless. Ukiona wewe una kitu ambacho kinaitwa uchoyo, wewe bado hujakubuu kuweza kuwa na tabia ya kuwa kiongozi. Kiongozi huwa anawachilia, ya ni king, king huwa anaachilia. Kiongozi huwa anaachilia, ya anaachilia kwa njia moja ama nyingine. Hii ni topic ya siku nyingine, msikilizaji, tutakuwa nazungumzia, lakini ningependa sana tujue kwamba mwanaume ama kiongozi, a man on a mission, a man on a mission, ako designed for a mission. Nagusie mistari miwili kabla tujaomba, kabla tujaingia kwenye neno ya siku ya leo kwamba a man is designed for a purpose and destiny. Mwanaume yeyote ameweza kuwa wired kutoka ndani kwa sababu ya makusudi na hatima. Kusudi na hatima. Jeremiah anazungumza akisema kwenye kitabu cha Jeremiah 1:5, before I formed you in the womb of I knew you. Before you were born I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. This verse shows God's personal knowledge and purpose for individual even before their birth. Mimi kama Cantona Joseph nilijulikana kabla hata yaani sijatengenezwa tumboni. Yaani wazazi wanakuja kusema ni mtoto mvulana. Ya, lakini wao wenyewe wanakuja kushuhudia yale ambayo Mungu alishafanya na kutenda kabla. Asubuhi ya namna hii wewe pia, yani kati ya zile mbegu ambazo ziliachiliwa milioni, yani 500 millions, wewe ndiye ulikuwa umefika kwenye utepe. Kisayansi ni 500 million mbegu zinaachiliwa, zinakimbizana kufikia yai, alafu wewe umeshinda. Leo hii unapojiona kwenye kioo, unajitazama, unajiangalia, unaona kwamba wewe ni ulishindwa. Ulishindwa aje? Na ulishinda milioni, yani 500 million zilikuwa zinakimbia kuelekea kwenye yai, wewe ukaweza kushinda. Na andiko linasema kwamba before I formed you, before I formed you in the wombs I knew you. Kabla sijakutengeneza katika utumbo, kwenye ule utumbo wa ubebaji, mimi nilikufahamu. Before you were born, kabla hujaweza hata zaliwa, nilikuweka kando, nilikuseta apart. Na nikakuappoint, nilikupatia majukumu as a prophet to the nations. Sasa wewe unaweza amuka asubuhi leo ukajiona sana, ukajiona kwamba wewe ni mtu duni sana, kwa sababu unasikia dunia imesema wewe ni duni. Sasa wewe unajiita duni tena. Ephesians 1:11, in him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose. Yani Mungu ashatupatia urithi. Jehova ametupatia urithi kwa sababu ya makusudi, ametupatia urithi. Na anasema kwamba him who works all things according to the counsel of his will. Kuna kikao ambacho Mungu huwa anakaa na anatoa hatima, anakupatia hatima. God also decided ahead of time. Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Wewe unaangalia mwanzo kwenye udhaifu wako. Unaweza tamani uzaliwe kwenye nchi ya Marekani, unatamani uzaliwe kwenye nchi ya Europa. Na ndio hata wengine wanabadilisha hadi, wanabadilisha hata identity, kuzaliwa kuwa raia wa hizo nchi. Mimi nitatembea hizo nchi, nitaishi hizo nchi, nitapenda kukaa kwenye hizo nchi, kwa sababu ni makusudi ya Mungu mimi kutembea kwenye hizo nchi. Lakini siwezi sahau kwamba mbe mruguri abiwi baba atula lengo.
Siwezi sahau hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi nizaliwe kwenye hiyo boma nao wazazi. God also decided ahead of time to choose us through Christ according to his plan, which makes everything work the way he intends. Anapenda tu vitu vifanyike vile vinavyofanyika tu. Hivyo ndiyo alitaka vikue. Ana determine plans kwa watu wake. Mungu ana mipango na huwa anairelease kwa wakati wake. Ephesians 2:10 inasema, for we are God's hard work. Yeah. We are God's hard work, created Christ Jesus to do good works, with God prepared and in advance for us to do. This emphasizes that believers are intentionally crafted by God for specific good works. Mungu ametuandaa na makusudi fulani. Ametuandaa kwa makusudi fulani. In the words of Myles Munroe, mtumishi wa Mungu mzuri anasema kwamba purpose always precedes creation. Our purpose here on earth. The end must be visualized, captured before it Genesis. Kabla ya mwanzo, yeye mwisho unakuwa visualized, unawekwa hivi kwenye mizani, unapigwa picha, unaletwa karibu. The Scottish philosopher and writer Thomas Carlyle said that I am a man without a purpose, like a ship without rudder. A worry for nothing and no man. Mwanaume yeyote yule asubuhi namna hii, unapoamka na kuanza kwa mashughuli yako hapa na pale, mwanaume lazima akuwe na makusudi. Unajua kusudi langu hapa duniani liletwe kufanya nini? Yeah. The mass of men lead lives of quiet desperation. It's a famous line by Henry David Thoreau from his book, 1854 book, Walden. Yeah. Though he had observed that many men settle for unfulfilling routines. Wanaume wengi wanaishi tu kwa sababu wanaishi. Hawajui wanaishi kwa sababu ya kusudi gani. Succumbing to societal pressure and materialism rather than pursuing their deeper aspiration and authentic desire. Wanaona tu fulani amenunua shamba, fulani amenunua magari, fulani ameenda Ulaya, fulani. Yes, wanaishi kwenye pressure. Hata wake wao wanaweka kwenye pressure. And hawaishi makusudi. And the quote suggests that individuals often suppress their true self, leading to an internal unexpressed dissatisfaction with their lives. Wanakimbia vita vya panya. Ndio wanakimbia wanaume wengi, badala wakimbie makusudi ambayo Mungu aliweka hapa chini ya jua kukimbia. He who loves silver will not be satisfied with silver. Anayependa pesa hawezi tosheka na pesa. Tumbo lisiloshiba. Nor he who loves abundance with increase. This also is vanity. Vitu hivi ni kama tu ni upepo. When goods increase, they increase who eat them. So that profit have the owner except to see them with their eyes. There is futility in pursuit of material wealth. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote. Hivi vitu vingine vyote ambao unatamani unazidishiwa. It is not possible to find our true purpose or mission without reference to God. There is a hole in your heart that will never be filled up until you find yourself in the Creator. A man on a mission attracts purpose and destiny like a magnet. Nimekuwa nikishikilia magnet mbili asubuhi na nikawa naivuruta kwenye upande pande na inajivuruta kurudi kwenye ule upande ambao nilikuwa na uvuruta kutoka kwenye mikono yangu miwili, na nikawa naangalia ile force ambayo iko kwenye magnet kwa kuvurutana kuweza kufika kwenye kushikana, ni kitu ambacho kina nguvu fulani sana. Sasa a man on a mission attracts purpose and destiny like a magnet. This is the reason why the book of Psalms 42:7-8, deep calls unto deep at the noise of your water walls, all your waves and billows have gone over me. Psalms 42:8, The Lord will command his loving kindness in the daytime, and in the night his song shall be with me, a prayer to God of my life. A magnet is an object which can attract and pull or pull on magnet and or ferromagnet materials. Hivi ndio kunakaa. Asubuhi ya namna hii inapoingia kwenye ibada yetu asubuhi ya namna hii, ningependa sana Mungu atupatie nafasi ya kuweza kuwa magnet ndani yetu, tuweze kuona kwamba kuna kitu ambacho kinatuvuta kutoka nje. Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we give all the glory and honor. We appreciate you, God, for giving us an opportunity this morning to understand your word. It is my prayer, Jehovah, Lord, that, Lord, you're opening a gate, you're opening a door this morning, that, Lord, we may get to understand you better than we can do even this morning. We appreciate you for the many things, Lord, you've done into our lives. We appreciate you, Jehovah, Lord, for giving us an opportunity even to have this selective service, oh God, a ChurchWithoutWalls. We give all the glory this morning. We appreciate you, Almighty God. We walk through it, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Even the principles of circumstances, oh God, we pray for your guidance, oh God. We are praying this morning to walk through it. Give us an insight, oh God, to understand your word. In the mighty name. Na mtu mmoja akaseme amen. Asante sana asubuhi ya namna hii tunapoingia kwenye ibada yetu.